ما معنى Husnul Khatimah؟ كلام ثمين للشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى. ليس المقصود من حسن الخاتمة أن تموت وأنت في المسجد أو على سجادة الصلاة، أو تموت والمصحف بين يديك، فقد مات خير البرية صلى الله عليه وسلم وهو على فراشه، ومات صديقه الصديق أبو بكر رضي الله عنه وهو خير الصحابة رضي الله عنهم وهو على فراشه، ومات خالد بن الوليد رضي الله عنه على فراشه، وهو الملقب بسيف الله المسلول، والذي خاض قرابة 100 معركة لم يخسر أي منها. ولكن حسن الخاتمة أن تموت وأنت بريء من الشرك. Husnul Khatimah أن تموت وأنت بريء من النفاق. Husnul Khatimah أن تموت وأنت مفارق للمبتدعة. Husnul Khatimah أن تموت وأنت على منهاج الكتاب والسنة. Husnul Khatimah أن تموت وأنت خفيف الحمل من دماء المسلمين وأموالهم وأعراضهم. Husnul Khatimah أن تموت وأنت سليم القلب طاهر النوايا، لا تحمل غلا ولا حقدا ولا ضغينة لمسلم. Husnul Khatimah أن تموت وقد صليت خمسك في وقتها ومع الجماعة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maneno mazito aliyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kuhusu maana ya husnul khatima, mwisho mwema, mwisho wa kumridhisha Allah. Ibn Uthaymeen anasema sio makusudio ya husnul khatima, ya mwisho mwema, ya kwamba wewe ufe msikitini, unatoka roho na wewe uko msikitini, au unatoka roho na wewe uko katika msala wako unasali, au ukawa unakufa na msahafu mikononi mwako. Ujue kwamba mbora wa viumbe vyote Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amekufa akiwa katika godoro lake. Kadhalika amekufa sadiki wake, kipenzi chake, rafiki yake, sahaba wake Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, na yeye akiwa mbora wa masahaba, naye pia amekufa katika godoro lake. Kadhalika amekufa Khalid ibn al-Walid katika godoro lake. Khalid ibn Walid, wama adraka ma Khalid ibn Walid, mnamjua ni nani Khalid ibn Walid? Amiri jeshi wa kupigwa mfano katika karne zote hizi. Khalid ibn Walid aliyesema Umar ibn Khattab na wengine wanasema Abu Bakar Siddiq amesema, ajizat nisa an yalidna mithla Khalid, wanashindwa wanawake sasa kuzaa mtoto kama Khalid. Yani ni wa aina pekee katika ushujaa, katika uhodari, katika vita. Khalid bin Walid anakufa wapi? Naye amekufa katika godoro lake baada ya kuliongoza jeshi la Waislamu katika vita vya Yarmouk, vita vikali kabisa baina ya Waislamu na Warumi. Hata anamuona binamu yake pale, anamuona Ikrima mtoto wa Abu Jahil anakufa shahidi, akatamani na yeye kuwa kama Ikrima, kuwa anaondoka duniani akiwa shahidi, lakini kwa hikma ilahia, hikma Allah hajataka afe pale. Huyu shujaa mkuu anakufa katika godoro lake, wakati Umar Khattab akiwa ni khalifa. Alipomuzulu akamwachia Abu Ubaida bin Jarrah aendelee na vita baada ya Yarmouk. Hapo akampeleka Hims, Syria. Hapo alikaa na kuugua na kufa hapo. Hata akasema, mimi Khalid niliyopigana vita chungu zima zaidi ya 100, Na nakufa katika godoro. Laqitu kadha wa kadha zahfan, anasema laqad qudtu mi'ata waqia. Riwaya nyingine, nimepambana na vita kadha wa kadha, na wengine vita zaidi ya 100. Wama fi jasadi shibr illa wa fihi darbatun bisayf au ramyatun birumh au ta'natun birum au ramyatun bisahm au ta'natun birumh. Anasema baada ya kuwa na vita vyote nilivyopigana, mwili wangu hauwezi kupima shubiri moja, isipokuwa utaona viraka vitupu, utaona makovu matupu. Ila wafi dharbatu sayf, hapa nimepigwa panga, hapa nimechomwa na nimerushiwa mshale, hapa nimechomwa na mkuki, hivyo. Naam. Wa ha ana amutu ala firashi, na hivi sasa hivi mimi nakufa katika godoro langu. Hatfa anfi, nikitaka nsitake ndo nakufa kwenye godoro langu. Kama yamutu al-ir, kama anavyokufa ngamia. Yani yeye alikuwa anatamani afe katika vita, aoneshe ushujaa wake umalizikie kwamba anadondoka na yeye anakufa katika mauti ya jihadi, na huko anakufa anatoka roho katika mujahidin. Lakini insha Allah ametaka Allah afe katika godoro lake. Anasema kama yamutu al-ir, kama anavyokufa ngamia. Fala namat a'yunul jubana, anasema hajalala macho, hajafumba macho, macho ya waoga wanaogopa kwa hofu, hapati hata usingizi. Khalid bin Walid naye pia anakufa katika godoro. Na hawa ni watu wa peponi kwa hakika insha Allah, na hawa hawajafa katika misikiti au katika misala yao au kwamba anashika msahafu anasoma. Kushika msahafu au kufa katika sala hakuna uthibitisho kwamba mtu huyu anakwenda peponi. Tena basi Khalid bin Walid wakati anapigana zaidi ya vita 100 hivyo hajapata hasara hata siku moja kushindwa na kule alipopigana. Hata alipokuwa upande wa washirikina katika vita vya Uhud, basi ushindi mwanzo ulikuwa upande wao, na yeye ndio alikuwa kiongozi akiongoza kikosi cha washirikina. Huyu Khalid bin Walid anakufa katika godoro lake. Akaendelea kusema Ibn Uthaymeen kwamba husnul khatima ni maana yake nini? Anasema husnul khatima kwamba wewe unakufa na uko mbali kabisa na ushirikina, humo kabisa katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, moyo wako msafi, qalbun salim. Anasema tena Ibn Uthaymeen kwamba husnul khatima kwamba wewe unakufa lakini uko mbali kabisa na nifaq, uko mbali na unafiki. Naam, umejitakasa na unafiki. Anasema husnul khatima kwamba wewe utakufa na ilhali mufariqun lilmubtadi'a, kwamba uko mbali sana, umefarikiana na watu wenye kuleta uzushi wa kila kitu katika dini ya Mwenyezi Mungu, mbali na maamrisho ya Qur'ani, mbali na maamrisho ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani husnul khatima, wewe unakufa na wewe unafuata vilivyo sirati mustaqim ala minhaji alkitab wa sunna, namna constitution ya kitabu cha Allah Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyokuelekeza. Bali akasema Ibn Uthaymeen kwamba husnul khatima, kwamba wewe unakufa na wewe mwepesi kabisa, hujabeba mzigo wa damu ya Waislamu wala mali zao wala heshima zao kuharibia, mwepesi kabisa, mambo hayo uko mbali nayo. Anasema husnul khatima, mwisho mwema akufa, kwamba wewe unakufa na wewe ni salimul qalb, moyo wako ni msafi kabisa, moyo wako hauna la nifaki wala ushirikina wala imani ya upotofu, haimo kabisa, haumo kabisa katika moyo wako, na ukiwa na nia zilizokuwa zilizotakasika, nia safi kabisa. Illa man ata Allah biqalbin salim, ila yule anayekuja kwa Mola wake siku ya Kiyama akiwa moyo wake msafi, hauna ushirikina, hauna unafiki, hauna uovu wowote, hauna maasi, Kwa hivyo huo ndio moyo ambao qalbun salim anaorudi kwa Mola wake. Basi mtu anayefia katika hali hiyo anakufa katika radhi za Mola. Ni ile husnul khatima ya yule mtu ambaye habebi undani katika moyo wake wala hasad wala chuki wala kunyongeka na mtu mwingine, na moyo msafi kabisa, haujabeba chochote katika tabia mbaya ambazo binadamu anatakiwa ajiepushe nazo juu ya mwenziwe, Muislamu mwenziwe. Husnul khatima kuliko kuondoka duniani na ilhali mshasali sala zako tano za fardhi kwa wakati wake na katika jamaa. Allahumma ahsin aqibatana fi lumuri kulliha, ewe Mola tupe mwisho mwema katika mambo yetu yote na tuepushe na hizaya ya dunia na adhabu ya akhira. Ya Rabbal alamin, ya Rabbal alamin, walhamdulillahi rabbil alamin.